Kila mtu Tanzania ana uwezo wa kuwa mwanasiasa. Narudia tena, kila mtu ndani ya nchi ya Tanzania ana uwezo wa kuwa mwanasiasa. Sijasema kiongozi, hapana, nimesema mwanasiasa. Kwa sababu siasa ni udalali. Hakuna kazi nyepesi duniani kama udalali. Mtu yoyote ana uwezo wa kuwa dalali. Hata kama hujui kusoma na kuandika, una uwezo wa kuwa dalali. Kwa sababu dalali ni muuza maneno. Umewahi kwenda kununua kifaa chochote, especially hivi vifaa vya kielektroniki dukani? Angalia jinsi yule muuzaji anavyojua kuisifia bidhaa kuliko hata mtengenezaji. Yaani muuza bidhaa anaijua bidhaa kuliko mtengenezaji wa bidhaa. Huyo ndio dalali. Amenunua simu shilingi 20,000, anakuja kukuuzia 30,000. Kuna kazi nyepesi kama hiyo? Kwa nini sio kila mtu ana uwezo wa kutengeneza simu, lakini kila mtu ana uwezo wa kuuza simu? Sasa hiyo ndio siasa. Lakini uongozi ni kitu kigumu sana kuliko vyote. Kwa nini? Kwa sababu uongozi ni kujitoa sadaka kwa jamii. Mtu atajiuliza, kujitoa sadaka maana yake nini? Kujitoa sadaka ni kujikataa thamani yako wewe na kuweka mbele thamani ya jamii unayoitumikia. Hiyo ndio maana ya uongozi. Kwa hiyo kiongozi ni sadaka kwa jamii anayoihudumia. Nitakupa mfano halisi kabisa. Vita ya Iran na Israel, viongozi wengi sana wa Iran waliuawa. Alafu kuna watu wakawa wananidhihaki kwenye comment, wananiambia Iran hawajui kuwalinda viongozi wao, ndio maana wameuawa kirahisi. Kiongozi ndio ngao ya jamii. Kiongozi ameshajitoa sadaka kwa jamii. Kwa hiyo jambo la hatari lolote lile linavyoingia ni lazima liwapate kwanza viongozi, na ndicho kilichochezeka kwenye vita ya Iran na Israel. Viongozi walikuwa ni ngao, wameikinga jamii na walitafunwa wengi sana, lakini mwisho wa siku Iran ilishinda ile vita. Hili ndiyo maana ya neno uongozi. Tuje kwenye muktadha wa hapa nchini kwetu. Nyewe wenyewe mnashuhudia utitiri wa kila mtu anataka awe mwanasiasa. Kila msanii anataka awe mwanasiasa. Kila mtu maarufu anataka awe mwanasiasa. Maana yake nini? Hiyo ndio kazi nyepesi kuliko zote, kuzidalalia roho za Watanzania au kudalalia mali za Watanzania. Mwekezaji akitaka kutafuna rasilimali za Watanzania, anamkamata mwanasiasa wa Tanzania, anauziwa rasilimali za Tanzania. Anachokifanya yule mwekezaji ni kumhonga yule mwanasiasa. Mwanasiasa ni dalali tu, sio kiongozi. Kuna ugomvi mkubwa sana unaendelea ndani ya Marekani kuhusiana na zile chanjo za COVID zilivyowadhuru watu. Hizi kesi walimwengu wanajua namna ya kuzinyima airtime, lakini baadhi ya YouTube channel za watu binafsi zinapambana kupromote hichi kitu, lakini bado walimwengu wanapambana kuzifunga midomo baadhi ya hizo channel zisitangaze madhara watu waliokutana nayo katika ule mchakato wa chanjo za COVID. Sitaki kwenda huko kwa sababu hizo ni biashara za walimwengu na walimwengu hawataki kusikia kwamba eti walileta madhara kwa jamii. Kumbuka lengo la walimwengu si kuwatawala wanadamu wote duniani. Lakini mpaka idara ya dawa inaleta hizo dawa feki kwa jamii, ni lazima mwanasiasa amewekwa mfukoni mwa hao watengenezaji wa hizo dawa. Manake mwanasiasa amewadalalia raia wake kwa hizo medical industry. Sitaki niende huko, lakini unavyosikia neno mwanasiasa kwenye kichwa chako weka kwamba ni dalali, mtu anayedalalia uhai wa raia wake au mali za raia wake. Hiyo ndio tafsiri ya neno mwanasiasa. Kiongozi ni sadaka kwa raia wake, yuko tayari afe, adhalilishwe, aitwe maneno yote mabaya, lakini maslahi ya jamii yake yasimame. Huwa napenda kusikiliza huu uchambuzi wa hii vita ya Ukraine na Urusi. Watu wanasema Putin ana tamaa ya kujiongezea ukubwa wa shamba. Wanashindwa kwenda kwenye kiini cha vita, the script of the war. Kuna script ya vita. Hacha kuhukumu kwa hizo program za walimwengu. Gaddafi aliuawa kisa ni dikteta, au Gaddafi aliuawa kwa kuja na wazo la kuiunganisha Afrika? Waulize wa Amerika wenyewe, watakwambia tumemuua Gaddafi kwa sababu alileta wazo la kuiunganisha Afrika. Lakini siasa unaambiwa Gaddafi alikuwa ni dikteta. Kama uulize Obama, Obama kwa nini ulimuua Gaddafi? Atakwambia Gaddafi was dictator. Gaddafi alikuwa anawaumiza raia wake. Kwa hiyo unaposema kwamba Putin ana tamaa ya kujiongezea shamba la Ukraine, muulize msemaji mkuu wa baraza la European Union, Umoja wa Ulaya, atakwambia Russia is too big, should be splitted into small states. Urusi ni kubwa. Hiyo sentensi ishatoka. Urusi inatakiwa ipunguzwe. Kwa hiyo skripti ya kuidhoofisha Urusi ni ili ikatwekatwe vipande. Unaona kinachoendelea Kongo. 2000 Urusi ilikuwa kama Kongo, lakini leo hii Urusi ameachia meli vita yake inaitwa Terminator. Anamwambia Marekani kuwa makini. Nani amefikisha Urusi pale ilipo ikarudi kama superpower? Ni kiongozi anayeitwa Putin, sio mwanasiasa. Mwanasiasa anakaa miaka 5, si dalali, awapishe na madalali wengine. Ndugu zanguni, hebu tuwe tunajiuliza maswali yenye akili, sio tunameza tu hizi program tunazoletewa. Kila mtu sasa hivi, kila msanii anataka kuwa mwanasiasa, lakini ingekuwa ni uongozi na sio siasa, usingeona utitiri wa kila msanii, kila mtu maarufu. Yaani kila mtu anataka awe mwanasiasa, kwa sababu hakuna kazi nyepesi kama hiyo. Kupokea maneno upande huu na kupeleka upande huu na wewe ukapewa hela, kuna kazi gani nyepesi kama hiyo duniani? Unapewa tu ujumbe, waambie hivi, wakikubali mimi nitakupa hichi. Waambie uwekezaji, serikali itapata bilioni 20. Wakikubali mimi nitakupa bilioni 3. Kuna kazi ngumu hapo? Ndugu zangu, inabidi tupambane, tuitoe Tanzania katika mfumo wa siasa, tuirudishe kwenye mfumo wa uongozi. Kuna rafiki yangu ameshare na mimi video fulani hivi ya mzungu mmoja ambaye ametengeneza documentary akizungumzia umaskini wa Tanzania, kwamba sababu za umaskini wa Tanzania ni mfumo mbaya wa Nyerere. Nakumbuka hizi video za Tanzania kuwa maskini kwa sababu ya Nyerere nililishwa tangia nilivyoingia form 1 mpaka form 6. Unajua form 1 pale umeshaanza kuwa na akili. Kwa hiyo kuanzia form 1 mpaka form 6 pale ni mtu unajitambua. Kwa hiyo nikajazwa baruti za kumchukia Nyerere kuanzia 2001 mpaka 2005 namchukia Nyerere. Juzi tu Urusi alivyoivuruga dunia ndio nakuja kuambiwa 70% ya ardhi yenye rutuba ya Waafrika Kusini sio mali ya Waafrika Kusini bali ni mali ya wazungu. Alafu you tell me Nyerere alifeli kwa sera zake. Wakenya mimi nitakuwa nawakumbusha kwa sababu mimi nimekulia kaskazini. Kila siku naambiwa Kenya ni New York City, Kenya ni Chicago, Kenya ni Washington. Kweli Kenya ni Chicago, Kenya ni Washington. Chicago inaelekea kuwa chini ya jeshi, Washington iko chini ya jeshi. Wakenya wamebomoa bunge lao kisa ugali. Alafu nataka kuiprogramu akili yangu kwamba Nyerere alifeli. Hakunaga mafanikio ya juhudi, mafanikio ni system. Kama Nyerere alikataa kwenda sawasawa na system ya walimwengu, kwa nini walimwengu asimtengenezee mazingira aonekane alifeli? Robert Mugabe alifeli, si ndio unavyotaka kutuprogram? Kisa Robert Mugabe aliwanyang'anya wazungu mashamba. Kwa hiyo wa Zimbabwe wakapewa mashamba walime, na walikuwa wanalima na wanavuna, lakini wa Zimbabwe hawawezi kwenda kuuza yale mazao yao kwenye masoko ambayo wazungu walikuwa wanauza. Ndugu, lazima ujue dunia inavyoendeshwa. Usimuone Mo anauza vipuri vya bajaji ukaona ni juhudi. Ungeenda wewe India na pesa yako kutaka vipuri vya bajaji na Mo akaenda, wewe huwezi kupewa, atapewa Mo. Dunia inaendeshwa na skripti. Kama Nyerere alifeli kwa sera zake, Mandela alifaulu, akawaachia Black South Africa utajiri, si ndio maana yake? Jomo Kenyatta alifaulu, Ndio maana Wakenya wanalinajisi bunge lao, kisa serikali yao imeshindwa kutengeneza mazingira ya Wakenya kupata ugali. Kama unaweza kuongeza kodi kwenye ugali wa raia wa kawaida, kama unaweza ukaongeza kodi kwenye pedi za mwanamke, serikali ina plan B ya kupata pesa. It's over bro. Don't mind that Nyerere failed. Show me the concrete example kwamba Nyerere alifeli. Yaani nionyeshe mfano hai kwamba hapa Nyerere alifeli, kisa hakuiachia ardhi kwa wachache. Nyerere alikataa kuwa mwanasiasa, akaamua kuwa kiongozi, akasimamia ya kwake mpaka akafa kaburini. Unajua, usimjaji Nyerere kwa aliyoongea, jaji Nyerere kwa misingi aliyoisimamia. Mfano mzuri wa kiongozi katika nchi yetu ni Nyerere. Watapambana sana, lakini wale waliotengeneza mazingira Nyerere aonekane alifeli, kwao kuna waka moto. Chicago inataka iende kwenye masholo nayo, kwenye sijui ndo National Guard. Rafiki yangu kashare na mimi hiyo video. Unajiuliza, hii ndio ile Marekani nilikuwa nahubiriwa nikiwa darasa la 7 na form 1 kwamba ukitaka kwenda Marekani soma masomo ya science utaenda kuishi Marekani. Hao Marekani ndio makao makuu ya wanasiasa, madalali. Ulaya ndio makao makuu ya wanasiasa, madalali. Hatutaki mfumo wa madalali, tunataka mfumo wa viongozi. Kila Mtanzania anataka awe mwanasiasa. Unajua manake kila Mtanzania anataka awe dalali wa roho za Watanzania, awe dalali wa rasilimali za Watanzania. Watanzania tupambane, tuue huu mfumo wa siasa, turudishe mfumo wa uongozi. Nyerere hakufeli, nionyeshe alifeli wapi? Na wao waliofaulu ni akina nani? Uingereza ndio imefaulu? Mpigie simu mtu aliye London akwambia hali ya Uingereza. Kuna yule jamaa ameshare ile video ya yule mzungu amekamatwa, sijui mzungu sijui nani wa Ufaransa, ndani ya Ufaransa ameiba sijui simu 20 zile. Nitaipost hiyo video Instagram. Ameiba simu 20 ameziingiza kwenye maungo yake. Ndugu zangu, hao ndio wazungu tulikuwa tunahubiriwa ni malaika wa duniani, hawaibagi, kila kitu wanacho, yani kwao gudi gudi. Alafu leo hii unaiba simu. Ndugu zangu, wazungu angejua mitandao ya jamii ingekuja kuwafanyia nini, wasingeiruhusu, lakini hawezi tena kucontrol mitandao ya kijamii. Ilikuwa ni kusudi la Mungu. Nataka nikuonyeshe hizi video mbili za sifa za wanasiasa. Mwanasiasa sifa yake kubwa ni unafiki. Tundu Lissu ameshtaki serikali kwamba alipigwa risasi kipindi cha serikali ya Magufuli. Tunajua na ana ushahidi kabisa serikali ya Magufuli ilihusika naye kupigwa risasi. Lakini leo hii Tundu Lissu anamsifia Magufuli, anamkandia Mama Samia.
Magufuli hakusaini. Magufuli mnamjua mambo yake. Tusimlaumu. Msimlaumu. Kwenye hili hayupo. Na mimi nitaenda kufanya mkutano Chato. Nilikuwa nafikiria nisiende kumwombea, nitaenda. Nitaenda kumwambia amka, amka, amka uje uone. Tamwambia usilale, amka uje uone ya Samia. Uje uone ya CCM yako. Amka.
Yaani Magufuli sasa hivi ni malaika kwa Tundu Lissu. Godbless Lema hakuelewana na Magufuli mpaka alikimbia nchi. Lakini kwa kinywa chake Godbless Lema anasema Magufuli alikuwa mzalendo.
Nataka niamini, nataka nifanye assumption rais tulionaye ni mzalendo. Nataka nione hiyo assumption. Nataka nione assumption kwamba rais tulionaye anapenda watu. Mheshimiwa Naibu Spika, Rais Magufuli alisema hivi, alikuwa anabipu watu wakapokea. Najiuliza, kwa power mliompa rais ya kusimamia rasilimali za nchi hii, siku moja anakuja rais ambaye sio mzalendo kama Magufuli. Nataka niamini hivyo. Anatokea hata upande huu, inawezekana akatokea hata Chadema kwa sababu huko wako malaika. Anaweza akatokea CUF kwa sababu CUF hakuna malaika. Akatokea rais sio mwaminifu, mmempa power ya kumanage na kusimamia rasilimali zote na mkawekea Masharti nafuu kuhusu usimamizi huo, taifa hili litauzwa. Mnapotunga sheria, hamtungi sheria kumwangalia rais aliyoko madarakani, mnatunga sheria kwa assumption kwamba anaweza akaja rais ambaye sio malaika kama mliye naye, na siku moja taifa hili likaingia mahali pabaya. Na hili ndio angalizo tunataka mliangalie. Tukiongea mnafikiri tunawachukia. Tunawachukiaje? Na nyie
Ndugu zangu, wakati wana wa Israeli wako safarini kwenda kwenye nchi ya ahadi, hawakuelewana na Mungu. Asikudanganye mtu. Alichowafanya Mungu, huwezi kuniambia wana wa Israeli walimfurahia Mungu. Wana wa Israeli walitamani kurudi Misri wakaendelee kufanya kazi za kitumwa kuliko madhila ambayo waliyapata kule njiani. Mtu atajiuliza unamaanisha nini? Magufuli si alikuwa mbaya alipokuwa hai? Sasa hivi Tundu Lissu anatuambia hapana, haya Magufuli asingeyaruhusu. The other day Godbless Lema anatuambia Magufuli alikuwa mzalendo. Nikupe jibu la haraka haraka. Tupambane, tuue mfumo wa madalali kutuongoza, turudishe mfumo wa viongozi kutuongoza. Inawezekana. Dunia iko kwenye multiple polar world order, hatuko kwenye unipolar tena. Je, unajua uchumi wa Marekani unapumulia gesi? Video inayofuata nitakwambia. Tajiri akiwa anafilisika ni ngumu sana kujua kwa haraka haraka, lakini anayeoperate uchumi wa Marekani ni China sasa hivi. Watanzania tuelimike, tusiwe wasomi.